Karibu MC Mpangwa Halisi YouTube channel. Asante kwa kuwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe, na kama bado haujasubscribe basi fanya hivyo ili tuendelee kuishi pamoja. Leo katika Sports Site ninataka tupite kidogo duniani na kutazama wachezaji bora 10 kuwahi kutokea duniani. Orodha hii itazingatia zaidi vigezo mbalimbali ikiwemo mchango kwenye timu, yani klabu yake, kipaji cha mchezaji, lakini vile vile kucheza mpira kwa muda mrefu, pasi na kusahau rekodi mbalimbali ambazo mchezaji binafsi ameziweka kwenye maisha yake ya mpira wa miguu. Mchezaji namba 1 duniani ni Pele, gwiji na mfalme wa soka kutoka Brazil, anayetajwa kama mchezaji bora namba 1 kuwahi kutokea duniani. Hakuna mchezaji aliyewahi kushinda makombe mengi ya dunia kama yeye. Hilo pekee linamfanya awe mchezaji bora wa wakati wote duniani, kushinda makombe 4 ya dunia akiwa na timu ya taifa ya Brazil pamoja na mataji 7 ya ligi akiwa na klabu yake ya Santos huko Brazil, akifungia zaidi ya mabao 600. Pele pia ameifungia timu yake ya taifa ya Brazil mabao 77 katika michezo 92 aliyoichezea, akiwa ameweka rekodi ya kuwa mchezaji mdogo pia kuwahi kutokea duniani na kufunga magoli katika fainali za kombe la dunia. Alifunga mabao 2 dhidi ya Sweden katika fainali za kombe la dunia mwaka 1958. Usisahau pia Pele ni mmoja kati ya wachezaji 4 duniani kufunga katika fainali 4 tofauti za kombe la dunia. Ni ile fainali ya mwaka 1958, mwaka 1962, mwaka 1966 na ile ya mwaka 1970. Nafasi ya pili duniani inashikwa na Argentina Diego Maradona. Huyu mwamba alikuwa na uwezo wa kutembea na kijiji na kufunga magoli atakayotaka yeye, tena kwa burudani ambayo anaitaka yeye. Anafahamika zaidi kwa goli la mkono wa Mungu. Aliwachapa England katika fainali ya kombe la dunia mwaka 1986. Ameweka alama akiwa na vilabu vya Argentino Juniors, Boca Juniors, Barcelona, Napoli, Sevilla, Newell's Old Boys na timu ya taifa ya Argentina, akifunga mabao zaidi ya 300 katika maisha yake ya mpira wa miguu. Nafasi ya tatu inashikwa pia na Argentina Lionel Messi, The Alien, Lionel Messi La Pulga, kiumbe ambacho duniani nacho kina dunia yake ya mpira. Ni mmoja kati ya wachezaji bora wa kizazi cha sasa ama katika karne hii ya 21. Ni mchezaji pekee kuwahi kutokea kutwaa tuzo 8 za mchezaji bora wa soka duniani, yani Ballon d'Or. Mpaka sasa Messi amefunga jumla ya magoli zaidi ya 840 katika safari yake ya kucheza mpira wa miguu, akiwa anatumikia timu ya taifa ya Argentina, vilabu vya Barcelona, PSG na sasa huko Marekani Inter Miami. Mbali na mafanikio yake binafsi kama mchezaji, Messi alikuwa bado hajaipa mafanikio timu yake ya taifa mpaka mwaka 2022 ambapo ameiwezesha timu ya taifa ya Argentina kushinda kombe la dunia pale Qatar, kisha mwaka 2024 kufanikiwa kutoa taji la Copa America kwa mara ya kwanza, yeye akiwa kama captain ama nahodha. Mchezaji namba 4 ni Mreno Cristiano Ronaldo CR7 The GOAT, ama wengi wanapenda kumuita kwa jina lake la ushangiliaji uwanjani Su. Ronaldo ametoa tuzo 5 za mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or winner, akiwa ametumikia vilabu vya Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid, Juventus na Al Nassr ya Saudi Arabia kwa sasa. Licha ya umri kumtupa mkono, Ronaldo bado haiondoi ukweli kwamba amezaliwa kufunga mabao. Mpaka sasa ndiye mchezaji anayeongoza kufunga magoli mengi zaidi duniani akiwa na jumla ya magoli zaidi ya 901, huku ndoto zake zikiwa ni kuweka rekodi ya kufunga magoli 1000 katika safari yake ya mpira wa miguu. Mchezaji namba 5 ni Johan Cruyff. Jina lake kamili anafahamika kama Hendrik Johannes Cruyff. Huyu ndiye aliyeleta aina ya soka linalofahamika sasa duniani kama Total Football, akifanya maajabu na klabu yake ya Ajax ya Uholanzi. Alipojiunga na Barcelona mwaka 1973, Barcelona ilikuwa na ukame wa vikombe kwa takriban miaka 14. Alibadilisha upepo na kuirejesha tena Barcelona katika medali za ubingwa mwaka 1974. Kuna wakati rais wa Barcelona Joan Laporta aliwahi kusema Cruyff alikuja duniani kuleta sanaa na burudani kwenye soka na sio kucheza tu mpira. Amekuwa mchezaji bora wa dunia mara 3, Ballon d'Or winner, akihudumu kwa zaidi ya miaka 20 katika soka na kufunga zaidi ya magoli 327 wakati wote wa maisha yake ya mpira wa miguu.
Mchezaji namba 6, Ronaldo de Lima. Jina lake kamili anafahamika kama Ronaldo Luis Nazario de Lima. Ukitaka kujua ukali wa Mbrazili huyu, basi arejea kombe la dunia mwaka 1998 pale Ufaransa na ile ya mwaka 2002 pale Japan. Mwaka 1998 alifunga mabao 4 na kutengeneza matatu, lakini kombe la dunia mwaka 2002 alionyesha kwamba anastahili kuheshimiwa hapa duniani kwa kupachika mabao 8 na kutoa kiatu cha dhahabu akisaidia Brazil kutoa taji hilo la 5 la kombe la dunia. Amewahi kuwa pia mchezaji bora wa dunia mara mbili mwaka 1997 na mwaka 2002 akipata mafanikio kwenye vilabu vya Barcelona, Inter Milan, Real Madrid na AC Milan. Mchezaji namba 7 ni Franz Beckenbauer, mchezaji bora mara mbili wa Ulaya mwaka 1972 na mwaka 1976, akiwa mchezaji pekee duniani kushinda kombe la dunia kama mchezaji na kama kocha akiwa na Ujerumani. Amevichezea vilabu kadhaa ikiwemo Bayern Munich akitoa mataji 4 ya Bundesliga na 4 ya Ulaya ikiwemo klabu bingwa mwaka 1972 akifunga jumla ya magoli 100 katika maisha yake ya mpira wa miguu. Mchezaji namba 8 ni Zinedine Zidane, Mwafrika mwenye asili ya Algeria lakini akiwa ni raia wa Ufaransa. Ni moja kati ya wachezaji wachache kuwahi kushinda kombe la dunia, kombe la mabingwa Ulaya na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Alikuwa ni mchezaji bora wa dunia mwaka 1998. Amewahi pia kuwa mchezaji bora wa mashindano ya UEFA Euro mwaka 2000 na kuisaidia Ufaransa kutoa kombe hilo, na akawa pia mchezaji bora wa mashindano ya kombe la dunia mwaka 2006. Ameichezea Ufaransa michezo 108 akifumania nyavu mara 31, lakini jina lake lilikuwa juu zaidi wakati Ufaransa ikitwaa kombe la dunia mwaka 1998 akifunga mabao mawili katika mchezo wa fainali dhidi ya Brazil. Mchezaji namba 9 ni Ferenc Puskas. Ferenc Puskas anatajwa kama mshambuliaji wa kuogopwa zaidi kuwahi kutokea duniani. Akiliona lango kufunga kwake ilikuwa ni kama kunywa chai tu ya jioni. Yaani haikuwa shida zake kabisa kufunga mabao. Katika maisha yake ya soka la kulipwa amefunga jumla ya mabao 808 na kuwa mfungaji namba 5 wa wakati wote duniani. Ameifungia timu ya taifa magoli 84 katika michezo 85 ya kimataifa aliyoichezea akiwa na Uhispania. Ametoa mataji 10 ya ligi, matano ya Uhispania akiwa na Real Madrid na matano ya ligi kuu Hungary akiwa na klabu ya Budapest Honved, akifunga mabao 514 katika michezo 529. Mwamba alikuwa ni hatari kwelikweli. Mchezaji wa mwisho na namba 10 duniani katika orodha hii ya leo ni Alfredo Di Stefano, binadamu mwenye asili ya Argentina lakini amepata umaarufu akiwa na Uhispania. Amecheza timu tatu za taifa. Alianza Argentina mwaka 1947 akaifungia mabao 6 katika michezo 6. Akachezea pia Colombia michezo miwili mwaka 1949 kabla ya kujikita na Uhispania kuanzia mwaka 1957 mpaka mwaka 1962 akifunga mabao 23 katika michezo 31. Anatajwa kama mchezaji aliyekamilika zaidi kuwahi kutokea katika dunia hii. Alikuwa na nguvu, uwezo, kipaji cha kunyumbulika na akili ya hali ya juu. Mwaka 1957 na mwaka 1959 alicheza soka la hali ya juu duniani kiasi cha kutoa karibia tuzo zote za wakati huo. Kwa sasa anashika nafasi ya 7 katika orodha ya wachezaji wanaoongoza kwa kufunga mabao mengi ligi kuu Uhispania. Wakati huo alikuwa anachezea vilabu mbalimbali kama Real Madrid pamoja na Valencia. Tufike tamati kwa leo. Hii ni Sports Site na hapa ni Mpango wa Halisi Channel YouTube. Nikusisitize pia kama bado huja subscribe, subscribe ili tuendelee kupata update na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kuja hapa. Mimi naitwa Daniel Jerome Mtweve, ni Dan Alves nikiwa viwanjani.